Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Jana Simba imenifurahisha na sio mimi tu, imewafurahisha Watanzania mpaka Kafu. Kafu jana wameandika katika mtandao wao kama wengi sio Tanzania hatujui Kiingereza, lakini wamesema hii ndio tofauti ya klabu bingwa na shirikisho. Kafu conclusion Simba. Yaani wamesema hivyo hivyo. Hii ndio tofauti. Yaani huyu Yanga kumweka shirikisho hatujamuonea. Umeona, hii ndio tofauti ya klabu bingwa na shirikisho. Timu yetu ya klabu bingwa haiwezi kufungwa na timu ya shirikisho. Kwa hiyo wakaipongeza jana. Huu ni mtandao wa Kafu, sio ile mitandao ya Yanga ya kutengeneza tengeneza ile. Oh, Kafu hivi Kafu hivi, Kafu hawajui Yanga. Wao wameipongeza timu yao ya klabu bingwa ya Simba, wamesema hii ndio tofauti ya michuano yetu ya klabu bingwa na michuano ya shirikisho. Kama umepata mwandishi wa habari, si umepata hiyo? Au timu yako ya simu yako haikamati hiyo? Kama inakamata simu yako nadhani angalia hapo. Wametuma tangu jana. Lakini kimpira jana mimi kwanza nampongeza kocha. Nabi mwenyewe kamuita nani huyu? Mourinho, kamuita Mourinho. Jana mwenyewe anajua anasema hili kama Mourinho. Mwenyewe Nabi kamuita Mourinho. Kwa sababu angalia ukuta alipopanga. Na alafu sasa namba 6 jana Kanuti hayupo. Hakuna Moses Phiri. Umeona? Yaani wachezaji jana wale ambao wa kimataifa wale hawakuchezeshwa. Wamecheza hawa kina nani hawa Alislimu namba 3. Umeona? Yaani kawadharau. Alafu pale namba 8 namba 6 kaeka wote wazee. Umeona? Kamweka Nyoni, kamweka Muzamiru. Jana Bangala ulimi nje ametoka. Khalid Aucho, yani Khalid Aucho, sijui Abubakar Sure Boy, sijui Mudathir wote wamecheza, lakini wanaume wawili tu. Kuna babu na babu wamekaa tu pale wanachezesha mpira. Jana Mahera anataka kupigana. Mpira hapigani, mpira hutaki nguvu. Unataka kupigana nini? Na ingemgusa Muzamiru tungemdunda kama hatumjui. Bora vile Simba wachezaji wetu waguseguse tu. Sasa mimi nitaka muachie hapo amguse aone. Tungempiga ule mpaka mwenyewe akajiuliza hapa hii Tanzania au nchi gani? Kwa hiyo jana tu, yani pongezi zote tunaenda kwa kocha. Mwalimu, unajua Robertinho alipokuwa amekuja hapa Simba, wachezaji wa Simba wengi walikuwa kwanza kiwango chao kimeshuka. Alichokifanya akaangalia mchezaji mmoja mmoja. Umeona, mchezaji ambaye aliyemvutia zaidi akajua huyu mchezaji nikimtengeneza na mapungufu madogo na atanipa faida kubwa. Kibu Denis, japo kama sisi mashabiki wa Tanzania wengi hatujui mpira, watu na mashabiki wa Yanga wakaja hapa akatuambia kocha gani huyu kamkataa Chama na mkubali Kibu Denis. Sasa leo ni Rastaman ambaye hali nyama yote isipokuwa nyama ya chura. Kibu Denis hali nyama yote. Yeye akiona nyama ya chura, yani mtauana. Huyu ndo Kibu Denis huyu. Yeye hali nyama ya ng'ombe, hali nyama ya kuku, sijui samaki, yani jamii ya nyama yote yale. Lakini mwekee chura hapo, mtagombana. Huyu ndo Kibu Denis. Jana alipiga shuti pale Jangwani, vyura wote wakaja juu akawala peke yake. Walitoka wote vyura. Kwa sababu alitupa kitu kizito kwenye maji, basi vyura wote walikuja juu akawala peke yake. Kwa hiyo huyu ndo Kibu Denis. Lakini ukimwangalia jana, mwangalie Ali Slim. Huyu Ali Slim tunaye zaidi ya miaka 5 pale. Alikuwa anatengenezwa na makocha, magolikipa, makocha magolikipa. Leo katupa faida mechi ya EF, katupa faida mechi ya jana. Umeona? Dogo alikuwa anacheza, anajua anaenda kwa timing. Mipira yote alikuwa ya hatari, alikuwa anaiokoa. Kwa hiyo jana ukiangalia Diarra na Ali Slim. Leo hii ukisema golikipa bora wa mashindano ya klabu ya ligi ya Tanzania, unamchagua yule dogo kwa sababu ya performance jana leo ionyesha hali ya juu. Umeona mechi aliyoionyesha kule EF, lakini jana Simba wameandika historia kubwa tu. Umeona Yanga alikuwa anatuambia hapa hakuna mechi yoyote wanatoka bila kushinda goli. Yaani kama hata anafungwa 3 lakini watapata 1, 2 wanapata 1 katika ligi ya msimu wote huu. Lakini jana wamepigwa 2 kavu. Alafu Baleke jana alaonea huruma, ilikuwa 4 zile. Baleke aliwaonea huruma, zilikuwa 4. Lakini jana Simba wamecheza mpira ambao sisi wana Simba mashabiki ndio tulikuwa tunaiona timu yetu ya klabu bingwa inatakiwa icheze. Sasa kwa mpira kama ule jamani, Simba hii icheze finali klabu bingwa. Kuna timu ambayo itatoka hapa Benjamin Mkapa.
Simba tangu Robertinho aje, baada ya kucheza zile mechi mbili za klabu bingwa, baadhi ya viongozi walikuwa hawaonyeshi ushirikiano mkubwa, lakini baada ya kukaa kuonyesha ushirikiano na kocha, tunaona timu inatembea. Sasa hivi tunajua yani timu inatembea. Muangalie Nasoro Kapama juzi alivyocheza kule EF. Umeona? Sio Nasoro Kapama yule, muangalie hata Ayubu Kiombo. Yaani kocha anatengeneza wachezaji. Huyu ndio kocha ambaye tunayemhitaji, ananyanyua viwango vya wachezaji. Sio kama Nabi ni kocha ambaye anaua viwango vya wachezaji. Juzi walitengenezewa hat-trick hapa na Aziz Ki. Wewe hat-trick gani ina penalty humo humo? Mwangalie Jean Baleke anapiga hat-trick haina penalty. Yaani juzi mtu ameshinda goli 5, magoli mawili ya penalty. Umeona? Mtu tulimpiga nani Oroya goli 7 penalty 1. Wao goli 5 penalty 2. Umeona? Huyo Yanga tushaye kupiga 5. Umeona, bila penalty. Mtibwa tushaye kupiga 5 hivyo hivyo. Singida tushaye kupiga. Kwa hiyo maana Coast, umeona? Kwa hiyo unakuja kuiangalia sasa, hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunahitaji hii, wana Msimbazi. Kocha ameturudishia Simba yetu. Kwa hiyo mimi pongezi kubwa sana nazipeleka kwa kocha wetu Robertinho. Huyu ni kocha ambaye huku mbeleni kama alivyokuja mara ya kwanza akaojiwa akasema umepewa masharti ya kuipeleka Simba kwenye nusu fainali, lakini kwa sababu ni mwalimu na dereva siku zote ndo anajua ubovu wa gari yake na uzima wa gari yake, anajua kama hii gari inanifikisha Mbeya, hii gari inanifikisha Nairobi, na kama hii gari hii jinsi inavyokwenda haifiki Mbeya, haifiki Nairobi. Ni dereva. Kocha mwenyewe akasema kwa Simba hii sio nusu fainali, hii ni Simba ya fainali na ikiwezekana na kuchukua kombe. Sasa namsubiri Wydad kwa mpira ule hatoki, anampiga nje ndani. Yaani kwa mpira ule nje ndani. Simba saizi iko vizuri. Nyoni huyo hapo, tulikuwa wanasema Nyoni mzee tumpunguze. Lakini Nyoni huyo hapo kashamfufua. Tunakuja kumuona Nyoni saizi ana miaka kama 25. Ukiniambia leo Nyoni ana miaka 40 mimi nakataa. Saizi kocha anaenda na nani? Na Boko. Kwa sababu Boko mechi ya kwanza alimwangusha, saizi anamtengeneza Boko. Hataki yeye nafasi tatu unakosa zote. Kwa hiyo huyu ni Robertinho tunayemjua sisi. Robertinho kakutana na Yanga. Hii mechi ya tatu. Umeona? Na Yanga yote anafungwa. Mechi ya nne. Alikutana na kuna kipindi alikuwa anafundisha hapa Rwanda, kuna kipindi alikuwa anafundisha Kenya, mechi mbili. Rayon Sport kashapigwa na Yanga. Na kuna timu moja Kenya alifundisha ya Kongo alishapigwa. Na Vipers juzi kampiga mbili. Na jana kahitimisha anampiga tena mbili. Yaani huyu Robertinho hajai kufungwa na Yanga. Na ndio maana viongozi walikuwa wanaangalia hili tatizo linaondokea vipi tangu 2019. Yanga anatutesa. Kumbe mwarubani wake huko pale Uganda. Tukaenda tukabeba. Jana si imeonekana. Hao ndio viongozi wanaojua mpira. Umeona? Leo hii sasa wakaangalia forward hatuna. Watu walikuwa wanahitaji, walikuwa wanamhitaji nani yule Manzuki. Kumbe viongozi wa Simba wasema hii ni gia tu, tunaletea mtu kushinda Manzuki. Haya, Jean Baleke. Saizi nani anamtaja tena Manzuki? Nani anamtaja tena Manzuki? Lakini sasa Bereke huyo hapa mpaka juzi wanaanza kulita jini. Yaani katika dunia hii, katika sayari hii kuna watu wawili tu. Kuna yule Haaland na wa Man City na ile hapa la Simba. Hao tu ndo majini. Kwa hiyo sasa hawa ni viongozi wa mpira. Ukiwa na viongozi wa mpira design kama hii, unaweza ukasikitika siku ya kwanza, siku ya pili, unafurahi mbeleni. Sasa hivi Simba hii umeona tangu aje Robertinho hatujai kufungwa katika ardhi hii ya Tanzania, katika timu za Tanzania hatujai kufungwa. Na tusitegemee tena. Tusitegemee kufungwa. Simba tunaenda kuchukua FA. Na hili ligi hii tunaenda kuchukua. Maana Simba mashabiki wa Simba, viongozi, makocha, wachezaji, hii mechi hawakuzungumza. Wao wanasema tunaenda kuwakanda, sijui vipi. Sasa jana tumemkanda alafu tumekula daku, chapati. Chapati lazima uikande. Tumemkanda sasa alafu tumekula chapati, tumekula daku. Mimi jana nimekula daku ya chapati. Jana nimenunua unga kwa sababu gani? Huyu mtoto hawezi kutuambia eti mimi ananikanda. Mimi mtu mzima kama hapo ananiambia Ally Kamwe na mzaa yule hapo ananiambia tunaenda kuwakanda. Mtu kajifunza mpira juzi, kaingia kwenye mpira juzi, ananiambia ndio maana sisi tukakaa kimya. Wewe unasema ndo tukanda, subiri. Nani anamkanda mwenzake? Kwa hiyo jana tumemkanda. Tumemkanda na tumemladaku na tunasubiri sasa FA achomoze tu. Sisi tunaenda finali. Tunamsubiri yeye kwa sababu Singida tunaenda kupiga. Azam tunaenda kupiga. Umeona? Tunamsubiri yeye kwenye finali. Huyu sasa katumtia aibu. Na ubingwa tunabeba. Ubingwa tunabeba. Tunaenda kucheza mechi mbili za Mbeya. Prison na Mbeya City hatoki. Na kuna moja Japo kama ni ndugu yake Singida anaenda anatoka ile. Ile tunaenda kuicheza vovote, kuna Meddie Kagere pale, kuna Wawa, kuna dogo wetu Ndemla, tunaenda mwambia bwana mkaze. Tunaenda kupata draw kule. Ubingwa tunachukua. Wa mashabiki wa Simba ubingwa wa ligi tunachukua. Mara hii tunachukua vikombe vitatu. Tunachukua FA ya Bongo, tunachukua ligi kuu, tunachukua na klabu bingwa. Haya ni maneno. Ubingwa wa ligi tunabeba, FA tunabeba, klabu bingwa tunabeba, sisi tupo hapa. Mimi nakwambia ukweli, kwa mpira ule ubingwa wa ligi tunabeba, FA tunabeba, umeona? Tunaenda kubeba na nani? Na klabu bingwa. Na itakuwa ni vizuri zaidi Yanga akiingia fainali. Kwa sababu gani? Itakuwa tumechukua ubingwa wa ligi kwa ajili ya kumfunga Yanga, tumechukua ubingwa wa FA kwa ajili ya kumfunga Yanga. Si raha hiyo? Na mimi niliwaambia hapa, hii ndio daraja, hii mechi ndio daraja ya kutupeleka nusu fainali klabu bingwa. Nilisema hapa katika meza hii, kwa sababu hii tukimfunga Yanga, umeona, inatupa nguvu ya kwenda kumfunga Wydad, na Yanga ndio mwisho wake wa shirikisho hapa, kwa sababu tangu jana hawaelewani. Wewe mtu mzima unataka kupigana. Mpira sio adui, sio kupigana. Yule kabustiwa tu. Mzamiru kamgonga tu kidogo hapa kwenye puti tap. Kama pia wewe mtoto mdogo unaenda wapi? Kachukua mpira kaondoka nao. Yeye anaenda kupigana. Kwa hiyo na maana jana wanavurugana. Umeona? Jana Bangala ametolewa. Mayele jana mtoto mdogo kaekewa yule, ana miaka 22 tu. Alislim kashindwa kumtungua. Kwa hiyo sasa hili ndio daraja sasa, kwa sababu sisi tulikuwa hizi kelele yani hizi kelele za chura hizi. Kelele za chura unajua grrr, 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 hata jirani ulali. Ukiwa na mto sehemu grrr, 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 hulali. Kwa hiyo sasa kelele jana Kibu Dennis katupa jiwe, Jura amekuja amewala, kwa sababu ndio rasta pekee ambaye hali nyama isipokuwa nyama ya chura. Huyu ndio Kibu Dennis. Kwa hiyo sasa tunakuja kuangalia sasa mji umekaa vizuri, mvua inanyesha salama, sio ile mvua ya fujo. Umeona waandishi wa habari wamependeza. Umeona sasa mji umetulia, vyombo vya habari sasa vinasikilizwa vizuri. Ilikuwa sio yani fujo tu. Waandishi wa habari sasa hizi wameacha yale kwenda upande mmoja. Sasa hizi sasa wanaanza kuichambua sasa timu ya klabu bingwa barani Afrika ndio timu ambayo hata Mama Samia Suluhu Hassan ndio anaoshabikia. Umeona? Hii ndio timu ambayo inaiheshimisha nchi. Yaani timu ya Simba hii ndio timu ambayo inaheshimisha nchi. Uwanja Benjamin Mkapa unafanyia marekebisho kwa sababu ya Simba. Kafu wanaufanyia marekebisho. Tanzania itoe hata 100 kwa sababu ya Simba, si kwa sababu inacheza Super Cup. Kuna mechi ngapi zitakuja hapa? Al Ahly watakuja hapa, Wydad watakuja hapa. Umeona? Horoya watakuja hapa kucheza Super Cup. Rais wa FIFA atakuja hapa, wajumbe wa FIFA watakuja kuziangalia hizo mechi. Umeona? Leo hivi Simba kule Bunju kule kunataka kujengwa history. Simba washapata wadhamini saizi wa timu za vijana. Umeona? Au kafu wenyewe kuna mdhamini mkubwa anataka kuiletea Simba. Hii ndio timu sasa wanaiona sasa. Ndio inaenda kutuwekea heshima duniani kutoka Afrika. Shirikisho la CAF ndio wanaiandaa Simba. Simba juzi washaipa mzigo hapo. Si watajii ni mzigo bei gani, kwa sababu ya Yanga watalia. Washaipa mzigo kujiandaa ili Super Cup. Kwa sababu gani? Tukishachukua bingwa klabu bingwa tunaenda kushiriki vilabu duniani, tunaenda kucheza na kina Madrid huko. Kwa hiyo zile timu zinaingia nusu finali hizi. Umeona? Tunakwenda huko, tunakuja kwa sababu sisi ubingwa tunachukua. Hata kama hatujachukua ubingwa kwanza, Simba wameongeza pointi. Umeona kule kwenye vilabu vya dunia. Saa hizi tunaenda Afrika zinaenda timu mbili zilizocheza iliyocheza klabu bingwa finali zote zinaenda. Hata kama umefungwa. Ina maana sisi mechi ya Wydad tu, tukishinda Wydad tu tunaenda kucheza vilabu vya dunia. Yaani kwa Yanga hiyo safari wataisubiri miaka milioni, hawafiki huko. Yaani sisi kuweka historia kubwa dunia hii ni kuifunga Wydad tu. Kwa sababu tukiingia finali, hata kama tutafungwa finali, tunacheza vilabu vya dunia. Tunaenda kucheza na Madrid. Timu gani inacheza na Madrid hapa? Tunaenda kucheza na Bayern huko. Tunaenda kucheza na Benfica, timu kubwa kubwa. Tunaenda kucheza na wazungu wenzetu. Sasa unaonaje? Hey! Kwa sababu unasema wazungu wenzetu, mpira tunaocheza na maanisha mpira tunaocheza sio la kushikana shikana. Na mimi naamini kama Simba yani Simba kuchukua lile kombe la dunia, shida yetu ni Afrika tu, kwa sababu hapa mpira wetu pu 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 pu. Lakini tukipita tu hapa, mimi nakwambia Madrid tunampiga, Tukipangiwa Bayern tunapiga, sijui Boca Juniors hiyo tunapiga, kwa sababu si mpira kushikana. Kwani nyinyi mja Sevilla ilivyokuja hapa ndani ya dakika 45 ilipigwa ngapi hapa? Si ilipigwa goli 4 hapa Sevilla ile pale. Umeona? Lakini mpaka kocha wao aenda kumwambia Uchebe kipindi kile yule. Ah, ametufelisha kweli. Akwambia mimi mzungu mwenzako, sijui nitaenda kufukuzwa. Oh, anaanza kutoa mabeki anaingiza washambuliaji. Wewe unatoa beki unaingiza washambuliaji akakabe. Ndio zinarudi zile tano zile. Ika 5-4. Sasa je, siku hiyo tunacheza na Madrid kwa Mkapa. Umeona? Kwa Mkapa wewe unasemaje Madrid? Sasa anapigwa. Umeona? Kwa maana hiyo Simba hii bila kwambia vipi? Mwaka huu tunaenda kuchukua hichi kikombe cha 4 tunabeba cha kombe la dunia. Mimi nakwambia ukweli, haki ya Mungu vile tunabeba kombe la dunia. Labda Simba isifike finali, lakini Simba ikifika finali tu vilabu viwili vinaenda. Anayecheza finali na anayechukua ubingwa. Hata kama hatukuchukua ubingwa tukiingia finali. Kwa hiyo tuiombee Simba dua ili tuifunga Wydad. Tuungane wote na Uchebe Online kuiombea Simba kufunga Wydad. Tukishamfunga Wydad tunaandika historia. Hawa jamaa watukamati tunawakimbia mbali.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?